Zako akuharibie sifa na mambo yako. Utamtamani vipi mke wa mtu mwenzako? Kaamua kuachana na maisha ya kibachela, kaona kibaka noma atakwenda jela, kaoa mke kamweka ndani, alafu wewe unakuja kumletea mambo fulani, hata vitabu havipendi. Ndo maana watu wengine wanaamua kufanyiana mambo ya kishenzi. Acha kufata wake za watu hata ukiwa mkurugenzi.
Mke wa mtu ni sumu, usijaribu chombeza, yatakuja yakukute, usiyoyategemea.
Kama wanawake wamejaa kibao au kama kumzungukia mke wa mtu kumpiga nao, wakati mumewe ayupo, amekwenda kuangaika kwenye peleka peleka, amemwacha mkewe nyumbani anapika. Kumbe wewe umeshafika ndani, umekaribishwa, na muda ukifika ndo mnamaliziana umo umo ndani, kisha unaingia mitaani. Huo sio ujanja, utapigwa na mapanga. Mwingine mkewe katoka naye shamba, hajui hata kuvaa vizuri, kila kitu alichokiona kwake sawa na sifuri. Sasa kama unataka mwanamke, oa wa kwako, wacha kupalamia wake wa wenzako.
Mke wa mtu ni sumu, usijaribu chombeza, yatakuja yakukute, usiyoyategemea.
Umemchukulia mke wake, umemtongoza mke wake, alafu bado na kwenda kumpaka kumsengenya kwa marafiki zake. Unamuona fala, mjinga, ameshapinda. Mjanja wewe, endelea hivyo hivyo, omba mwenyewe asielewe.
Unamwingilia mke wa mtu jamani,
Mke wa mtu jamani, mpaka ndani chumbani, hapo ume overdose. Unatafuta nini kama sio ugomvi? Usimuone mke wa mtu mzuri kapendeza, ukataka kuvamia, utaumia, utajizulia balaa, utakuja kukojoa dagaa.